Kwingineko ni kwamba kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amesema kuwa atakiuza chama hicho kama chaguo la Wakenya wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Akizungumza baada ya kukutana na viongozi kutoka Mlima Kenya na mashinani, Mudavadi amesema kuwa hatotia sahihi yake kwenye muungano wowote bila ya kuwahusisha viongozi wa chama hicho. Mudavadi alitangaza kuwa atawania kiti cha urais kwa tiketi ya chama hicho. Amesema pia kwa sasa ana mipango kabambe ya kuzuru maeneo ya mashinani ili kuziuza sera za chama hicho, huku akiwahakikishia wawaniaji viti tofauti kuwa chaguzi za mchujo wa chama hicho zitakuwa huru.
Sometimes it's not just about saying how bad the other party is. It is also about how can you do it better. So in our messaging, we must also say why we can do it better. That is where the difference will arise. Why can we do it better? Mambo ya coalition na nini, I will not I put my signature to anything until ANC top organs have finally said we are satisfied. Nataka Wakenya waishi kwa amani pahali popote walipo. That is what ANC stands for. If you are in Marsabit, live in peace. If you are in Mandera, live in peace. If you are in Rift Valley, live in peace. If you are in Kwale, you live in peace. Tusiwe pahali ati tunababaishwa, ati you are being intimidated. Hapana. This is the message tunataka ANC isukume.
Naam, na ushauri nasaha kutoka kwa wanasaikolojia utawasaidia maafisa wa polisi kuzungumzia na kutatua shida zinazowakumba katika kazi zao. Akizungumza